Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kupeana mrejesho kuhusiana na hii project yetu ya CRYPTEX. Kama jana nilivyoonyesha jinsi ya kudeposit, jinsi ya kufungua akaunti na jinsi ya kuweza kufanya sasa staking kwenye huu mfumo, kwa sababu ile dola 100 ulioiweka inakuwezesha wewe, inatumika kwenye processing fee ya kuweza kupata hii pesa, mtaji wa kuweza kuanzia biashara, ambao jana kama mlivyoona pale ilikuwa ni dola 30,240, lakini mpaka hivi leo imeshafanyiwa profit, imeshazalishwa. Nikumbuka niliwaambia kwamba hii pesa kila siku inatoa asilimia 1, asilimia 0.1 mpaka asilimia 0.3 kwa siku. Kwa hiyo inategemea na hali ya staking jinsi ilivyo. Kuna wakati unaweza ukapata percentage kubwa, unaweza ukapata percentage minimum. Lakini kama unavyoona hapa, kwa sababu nimechukua contract moja, hiyo ni total DeFi hybrid contract. Kama nilivyoambia kwamba hii ni pure blockchain project. Umeona mtaji ambao umetumika hapa ambao ndo upo kwenye hiyo staking pool ni hiyo hapo 30,240, lakini profit ambayo imezalishwa kwenye staking kama unavyoona ni dola 18.14, ambayo hiyo sasa imefanyiwa staking, imefanyiwa compounding ambayo imeingizwa moja kwa moja kwenye mtaji na kuweza kuingia. Kwa hiyo huu mtaji unachakatwa tena, huu mtaji mpya. Kwa hiyo kila siku itakuwa inazalishwa profit mpya. Kama unavyoona profit yangu imetokea iko hapa. Hii ndo inaonyesha total profit nitakayo kuja kupata mpaka miezi 36 inapoisha. Lakini hii profit huwezi kuwithdraw kwa sababu imekuwa locked mpaka kile kipindi cha process ya staking itakapokuwa imeisha. Kama watu wanavyojua staking inakuwa na period. Kuna locked staking ambazo una lock mtaji wako kwa una lock, mtaji unalokiwa kwa muda fulani. Baada ya hapo ndo staking ikiisha, una uwezo wa kuredeem ile profit yako. Kwa hiyo hata huku nako ni hivyo hivyo kwamba mtaji umekuwa locked, mtaji unakuwa locked kwa muda wa siku kwa muda wa miezi 36 ambayo sawa sawa na miaka 3. Sawa. Kwa hiyo huu mtaji ndo unafanyiwa staking kwenye blockchain huko, umeona eh? Unafanyiwa staking ambayo kila siku unakuzalishia faida. Sasa ile faida inafanyiwa compounding ambayo ile faida inayozalishwa imeingizwa. Kwa mfano jana tu faida iliyozalishwa ni dola 18.14 na moja kwa moja ikaingizwa kwenye mtaji kuweza kuzalisha faida nyingine. Kwa hiyo mtaji wa faida yako unaizalisha kila faida yako inayozalishwa kila siku inakuwa ni kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo mpaka zikifikia miezi 36, ukimaliza panapo majaliwa, basi hii hela ambayo itakuwepo hapa itaweza kufunguliwa na utaweza kuitoa kwa sababu watakutumia notification. Kwa hiyo hii ndo update ambayo nimetaka kuwapa wale ambao wanaona kwamba bwana, hii project mimi napoteza. Wewe endelea kuona unapoteza, lakini wapo watu wanatengeneza pesa kupitia hii project, tena mamilioni, mtu anatengeneza ni mamilioni. Hapa kinachotakiwa ni subira yako tu, umeona, subira yako wewe weka, na pia huku unaweza ukafungua hata mikataba minne mitano, ni uwezo wako tu, umeona. Kwa mfano kama mimi unaona ni one hybrid contract ambayo iko active. Kwa hiyo nikiwa na dola 100 nyingine tena naweza nikaja nika activate contract nyingine ikawa ya pili hapa. Umeona, nikiwa na dola nyingine tena hapa nika activate contract ikawa ya tatu. Kwa hiyo kuna watu wana active hybrid contract hata 10. Umeona eh? Ambazo hizo zote zikija zikikomaa, siku zikiisha zile siku ambazo ni miaka 3. Kwa mfano kama ndani ya mwezi huu unafungua mikataba mitatu au minne au mitano, manake mpaka mwaka 2027 yote inapokomaa, basi unakuja kutoa pesa yako hapa, utakuja kukuta faida yako imekaa hapo. Kwa hiyo na hivi funguo vimefunguliwa, basi utakuja kuitoa. Umeona eh? Kwa hiyo si fursa ya kuidharau, ni fursa ya kuichangamkia, kwa sababu hii ni long term project na hii nimewaambia ni pure blockchain project ambayo ina run ndani ya blockchain. Kuna watu walidharau ambao walipewa mchongo mapema kabisa wakati project inaanza, baadaye wakaja kuona wenzao ambao waliingia wameshatimiza miezi 36 na faida zao zimekomaa.
Wanapata pesa nyingi na kuwa na financial freedom. Yani mtu anabadilika moja kwa moja kutoka kwenye umaskini na kuwa tajiri na kuweza kufanya mambo ya kimaendeleo kupitia mfumo. Watu wengi wameweza kutajirika. Kama nilivyowaambia, hii ni community project, ipo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hii pesa ambayo unapewa kama mkopo na benki, mwisho wa siku utakuja kuirudisha, kwa sababu mtu atauliza, sasa hii huu mkopo unaurudisha vipi? Kwa sababu wao wamekupa hii kama ya kuanzia biashara. Kwa hiyo hii inavyozungushwa, inavyofanywa staking kwenye blockchain kwa muda huo wa miezi 36 itazalisha faida kubwa zaidi, ambayo ile faida kubwa ile faida itakayozalishwa itakuja kutoa na hii pesa ambayo umepewa, basi kile kitakachobaki ndio itakuwa pesa yako wewe ambayo utaweza kuitoa na kuipeleka sehemu yoyote unayotaka kuipeleka. Lakini jinsi ulivyo withdraw, jinsi ulivyo deposit na ndivyo utakavyokuja ku withdraw. Kama umedeposit kama BTC, kama umedeposit kama Bitcoin, basi utakuja ku withdraw Bitcoin. Kama umedeposit kama Bitcoin Cash, basi utakuja ku withdraw kama Bitcoin Cash pindi staking period yako itakapokuwa imekwisha. Kwa hiyo hii ndo update ambayo nimeona ni wapi, nadhani mmeona hapo jana tu nimefanya staking, lakini leo tayari faida imeshazalishwa hapo, na hii faida imerudishwa moja kwa moja kwenye mtaji. Kama unavyoona mtaji unaongezeka. Kwa hiyo hivi siku hadi siku utaona mtaji unaongezeka, ndo compounding hiyo inafanyika. Kwa hiyo panapo majaliwa mpaka mwaka unakuja kupinduka, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, uhai upo, basi unakuja kuchukua kitita kirefu kabisa hapa na kuweza kubadilisha hali ya maisha yako. Kwa hiyo wale ambao wanadharau, endeleeni kudharau, endeleeni kupuuzia. Na wale ambao wanaona ngoja nichukue mikataba yangu mitano sita nitulie niangalie kitu gani kitakachotokea, kwa sababu huwezi jua baada ya miaka 3 utaweza kupata pesa nyingi kiasi gani. Na ushuhuda wa watu ambao tayari siku zao zimeshaisha na watu wamepokea pesa, zipo video watu wanaonyesha jinsi wanavyofurahi baada ya kupata notification ya email kutoka kwenye CRYPTEX blockchain na kuambia kwamba katoeni pesa zenu ambazo tayari muda wao umeshafika. Kwa hiyo hawa ndo watu ambao walithubutu na sasa hivi wanafurahia matunda ya uthubutu wao. Sasa wewe na mimi tumepewa mchongo, kwa sababu sisi Afrika waga tunakuaga ni watu wa nyuma nyuma sana kupata michongo kama hii. Umeona huu mchongo haujaanza hapo, umeanza nchi za nje. Wenzetu wameanza kutoka mwaka 2016, 2017, 18. Umeona ndo baadaye sisi tunakuja kupewa vitu kama hivi kwamba jamani, kuna hiki na hiki, kuna CRYPTEX, kuna mambo haya, unafanya hivi. Gharama yake ndogo tu, dola 100. Dola 100 ndogo, lakini ambayo hiyo dola 100 inatumika kwa ajili ya kufungua akaunti ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupewa hii pesa na benki kwa ajili ya kuanza biashara. Kwa hiyo hiyo dola 100 yako manake ni kuonyesha kwamba wewe ni active member ambayo una hold wallet kwenye huu mfumo, ambayo wallet yako ndo itawekwa hizo pesa ambazo zitaweza kufanyiwa DeFi staking kwenye blockchain. Kwa hiyo kama mtu unaweza ukapoteza milioni 10, milioni ngapi, mtu dola 100, unaona kazi ambayo hiyo dola 100 yako huiwekezi na wala upotezi, kwa sababu baada ya muda kufika hizi miezi 36 ikifika ambayo sasa na miaka 3, basi wewe unakuja kuwa mtu mwingine kabisa, panapo majaliwa ya uhai wa Mwenyezi Mungu. Cha msingi ni kuomba uzima na uhai, ili muda huo utakapofika wewe huwe uko hai na uweze kufurahia matunda yako. Kwa hiyo hii ndio update ambayo nimependa kuwapa. Kama mnavyoona hapo, hii profit itakuwa inaongezeka siku mpaka siku. Sawa, eh? Nadhani nimeeleweka. Sasa kama wewe unataka kujisajili kwenye hii platform, kwenye hii project ya CRYPTEX ambayo ni long term project, basi link iko chini ya video description. Na hapa mikate nani staking period unaweza ukachagua. Umeona, kwa mfano kama kulikuwa na hii staking period ya miaka 2 lakini tayari imeshakuwa closed. Kwa hiyo kuna staking period ya miaka 3, kuna miaka 5 na kuna miaka 7. Hii ya miaka 10 iko pending. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua jinsi unavyozidi kukaa, miaka inavyokuwa mingi zaidi, na ndivyo utakavyokuja kuchukua pesa nyingi. Lakini nashauri hasa watu wengi kama wanataka kuweka, basi watumie hii ambayo ya muda mfupi ambayo ni miaka 3, umeona, ambayo sio mingi sana.
Panapo majaliwa ya uhai, ambayo hata kama ukifungua mikataba yako 10 kwa miaka 3 yote, ikisha miaka 3 ikisha kuja kukomaa, basi unakuwa umetengeneza kitita kirefu sana cha pesa ambacho kitakufanya uwe na financial freedom. Umeona eh? Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Link iko chini ya video description, sajili account yako, deposit, alafu baada ya hapo activate staking yako, uanze kula, uanze kupata faida kila siku kutoka kwenye pesa ambayo umepewa. Kumbuka ile pesa ambayo umepewa utakuja kuirudisha. Kwa hiyo huu ni mkopo usiokuwa na masharti ambao unapewa, lakini mwisho wa siku unakuja kurudisha baada ya faida zako zile kuwa zinatengenezwa kutoka kwenye hiyo pesa. Na pia hapo watu wa benki nao pia wananufaika, kwa sababu wao nao watakuwa wanakata kila mwaka kutoka kwenye faida ambayo inazalishwa kiasi fulani cha asilimia cha mapato yako. Kwa hiyo nao wananufaika, ndio maana wamekubali kushiriki kwenye huu mfumo kwa nia moja kabisa na kuweza kuwasaidia watu mitaji ya kuweza kuanzia biashara kwenye huu mfumo wa CRYPTEX, hasa wale wanyonge ambao wanahitaji financial freedom, lakini unahitaji kuwa na uvumilivu. Sio kwamba ukiweka tu basi ujue kesho kesho kutwa ndo utapata hizo. Hapana, hii ni long period, hii ni long term project na ni long term process ambayo unatakiwa usubirie, uweke, usahau, unafanya mambo mengine. Nadhani nimeeleweka, nawatakia siku njema. Kwa hiyo nilikuwa natoa mrejesho kutokana na nilichokifanya jana ili watu waweze kuona live kabisa, wasizanie kwamba ni danganya toto. Umeona eh? Kwa hiyo ndo hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza. Wewe unaitaka kujisajili, link iko chini ya video description. Sajili akaunti yako, wekeza, uactivate mkataba wako, uanze na wewe kutengeneza pesa. Passive income nzuri kabisa hii, ambayo mwisho wa siku fumba na kufumbua miaka 3 unakuja kuchukua kitita cha pesa zako ambazo zimezalishwa, ambazo wewe uliweka tu dola 100 tu ambayo kwa ajili ya kufanya application fee kwa ajili ya kuwa active member kwenye huu mfumo. Nadhani nimeeleweka wa jamani, eh? Nawatakia siku njema.